Inaendana sambamba na muono wa Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuondosha ufisadi ndani ya Tanzania na kufanya rasilimali za Watanzania zilizopo Tanzania ziwafaidishe Watanzania kwa maendeleo ya Watanzania. Na hivyo tunapokwenda safari yetu ya kuingiza Tanzania kwenye uchumi wa kati, dhima hii ya ARINSA inaweza ikatubeba vizuri na tukaenda nayo vizuri. Sasa katika kipindi chote kuanzia mwaka 2013 mpaka 2019, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka hapa Tanzania imefanikiwa kupata amri za kutaifisha mali mbalimbali zinazohusiana na uhalifu katika makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya uvunjaji wa sheria za madini, makosa dhidi ya wanyamapori, makosa dhidi ya misitu, kughushi, utakatishaji fedha haramu pamoja na makosa mengine yanayovuka mipaka. Sehemu kubwa ya mafanikio haya yametokana na mchango mkubwa wa programu mbalimbali zilizoratibiwa na ARINSA katika kuwajengea uwezo wa waendesha mashtaka na wapelelezi. Nimeambiwa kwamba kwa Tanzania tunawaendesha mashtaka na wapelelezi waliopata mafunzo ndani ya ARINSA si chini ya 17. Hii bado ni idadi ndogo, lakini kwa sasa wanatusaidia vya kutosha. Mali na fedha hizo ambazo zimetaifishwa ni kama ifuatavyo. Tanzania imeweza kutaifisha madini ya aina mbalimbali yenye thamani ya fedha za Kitanzania, shilingi ya Kitanzania 32.7 bilioni. Mali nyingine zilizotaifishwa ni nyumba, magari, mapikipiki na mali za aina hiyo zenye thamani ya shilingi za Tanzania 41.6 bilioni. Fedha zilizokuwa mazalia ya biashara haramu ya upatu DESI, jumla ya fedha hizo ni 14 bilioni. Fedha zitokanazo na mbao na mazalia mengine ya maliasili ni 10.7 bilioni. Na kwa ujumla, jumla ya fedha zote zilizoweza kutaifishwa katika kipindi hicho ni 93.16 bilioni Tanzania shilingi. Kwa mafanikio haya yameweza kujengea heshima Tanzania, lakini pia kurudisha ile hali ya kwamba maliasili za Tanzania ziwasaidie, ziwanufaishe Watanzania. Kwa mafanikio haya yanatokana na kazi nzuri inayofanywa na ARINSA ndani ya eneo letu hili la Afrika. Hivyo basi, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwahakikishie kwa tutaendelea kuunga mkono kwa dhati juhudi za nchi wanachama wa umoja huu katika kufikia malengo yake ili kuhakikisha kuwa nchi za ukanda huu zinakuwa salama kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wake.
Na wa kisiasa hauwezi kukamilika kama hakuna amani ya raia na mali zao. Kwa hivyo mkutano huu ni kuendeleza umoja wetu wa ushirikiano.
Viongozi hao tunashukuru walifikia wazo hilo kwa sababu walijua pasipo kumnyang'anya mhalifu mali zinazotokana na uhalifu, ataendelea kutumia mali hizo kutenda uhalifu zaidi na wakati mwingine kuvuruga ushahidi na kuwafanya wale watenda haki wakiwa ni majaji, mahakimu, wapelelezi kushindwa kufanya kazi zao vizuri kwa kukimbilia kwenye hongo. Na kwa kufanya hivyo walifahamu vizuri kwamba kama hilo litatokea, basi nchi zetu hazitakuwa na amani. Na walikuwa na mfano mzuri wa kina Ali Kaporo na wengine ambao walikuwa wanajihusisha na madawa ya kulevya.